Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa nguvu, tumeweza kuingia kwenye mechi yetu. Vijana wakiwa timamu sana na wameweza kufanya yale yote ambayo tulikuwa tunahitaji kufanya 100%.
Wahenga walishanena, safari siyo kifo, na safari siku zote ni hatua ili kufika kule unakoelekea. Hivi ndivyo ilivyokuwa safari ya Serengeti Boys kwenye michuano ya AFCON Under 17 mwaka 2026 pale nchini Morocco, na ikamalizika kwa mafanikio makubwa ya kihistoria ambapo timu hiyo imerejea nyumbani ikiwa ni makamu bingwa wa Afrika, yani namaanisha nafasi ya pili, na kukata tiketi ya kushiriki kombe la dunia la FIFA Under 17 nchini Qatar.
Amewekewa pasi Atanas Dismas, amekuwa mali huku Kizinga. Chole, Isa Chole!
Haikuwa safari rahisi, hakika ilijaa misukosuko, lakini ushujaa hadi fainali ndio uliwabeba hawa vijana.
Mohamed. Mali imechukuliwa uzuri kweli kweli na Serengeti Boys. Sasa oh, mtu kaekwa chini. Hey, what a football, what a moment. Wanasogea Serengeti Boys sasa, weka pasi moja out kutafuta Sadamu Hamis kwenye box huku, ameingia nafasi bado Sadamu Hamis, cross ndani kule, anakosa nafasi Megaredi.
Walivunja miiko mingi. Serengeti Boys walianza michuano hiyo kwa kiwango cha juu, ikiwemo ushindi mnene wa bao 3-0 dhidi ya Angola.
Mchezo wa leo haukuwa mchezo mwepesi kwa sababu kila mtu alikuwa anataka matokeo kwenye kundi letu. Lilikuwa ni kundi gumu pia, japokuwa sisi tulikuwa na pointi 3, Angola alikuwa na pointi 1, kwa maana leo wangeshinda wangekuwa na advantage kubwa ya kuongoza kundi. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo, na hiyo imeweza kutugea hamasa wachezaji. Hatukutegemea kama tutapata matokeo haya, tulitegemea hatutopata matokeo ya magoli mengi.
Ushindi huo uliwawezesha kutinga robo fainali na kuwa timu ya kwanza ya kiume katika historia ya soka la Tanzania kufuzu kushiriki fainali za kombe la dunia la FIFA Under 17 zitakazofanyika nchini Qatar kuanzia Novemba 19 hadi Desemba 13 mwaka 2026. Mechi dhidi ya Misri Mei 28 mwaka 2026 haikuwa ya kawaida wala sio nyepesi, ilikuwa ni ya jasho. Vijana hawa chui kutoka mbuga ya Serengeti, Serengeti Boys, walicheza dhidi ya Misri katika mchezo mgumu wa nusu fainali mjini Rabat. Baada ya dakika 90 kukamilika kwa sare ya 0-0, Tanzania iliibuka kidedea kwa mikwaju ya penalti 4-3 na kutinga fainali kwa mara ya kwanza kabisa. Mchezaji Issa Chole aling'ara na kuwa mchezaji bora wa mechi hii.
Ajadala kataa! Magical! Magical! Haya ni maajabu. Haji Abdalla anacheza mkwaju wa penalti muhimu sana kwa Serengeti Boys. Ni Lukman Mbalasalu. Lukman Mbalasalu. Majiji makuu yote naangalia hapa. Mbalasalu, Mbalasalu kwenye kamba. Serengeti Boys wanakwenda finali. Serengeti Boys wanakwenda finali.
Juni 2 mwaka 2026. Hii ilikuwa ni fainali iliyopigwa kwenye uwanja wa Prince Moulay Hassan mjini Rabat nchini Morocco. Walianza vizuri kwa goli la mapema dakika ya 7 lililofungwa na Hamisi Mihambo. Hata hivyo, mchezo uliisha kwa sare ya goli 1-1 na Tanzania ikapoteza ubingwa kwa penalti 4-2 dhidi ya Senegal.
In the challenge. And he has got a spot kick opportunity now. Well, he got their first goal of the tournament. But this one with so much more pressure. But he strikes it with aplomb.
Hata hivyo, haikuwa kirahisi. Vijana hawa licha ya kukosa kikombe, timu ya Tanzania Serengeti Boys ilitawala upande wa tuzo binafsi na zile za timu kutokana na kiwango bora walichoonesha. Tuzo ya nidhamu Fair Play imeenda kwa timu ya Serengeti Boys kwa kuonesha uungwana na nidhamu ya hali ya juu. Mchezaji bora mashindano MVP, tuzo hii kubwa imetwaliwa na kiungo wa Tanzania yani Serengeti Boys Under 17 Issa Chole. Mfungaji bora mashindano, tuzo hii imechukuliwa na mshambuliaji Dismas Atanas aliyemaliza na mabao 3.
Well, always tough to receive awards when you've come second in the one that truly matters. But a great honour for Kassim Maimbo and the top goal scorer. It's another prize, and it goes to the 14-year-old wonder kid, Dimas Atanasi, a name to look out for.
Eden Hazard, his football idol. European teams already tracking him. Reminder, 14 years old, 3 goals, meaning he takes away the golden boot. Certainly difficult to try and plot the best path at such a young age. Well, it's a real prize giving for Tanzania. Chole also picking up the award to the best player of the competition, Issa Chole. Ultimately, East African nation just coming up short.
Hatimaye kikosi kikawasili hapa nchini Tanzania tarehe 3 Juni 2026 kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA na kupokelewa kwa sherehe kubwa na serikali pamoja na mashabiki wenye mapenzi ya dhati na timu yao.
Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote wa kulaumu na kunyoosha kidole na kutafuta maneno ya kuwakebei na kuwadhalilisha vijana hawa ambao ni mashujaa wetu. Ukitaka kuwaza kunyanyua na kusema neno lolote, cha kwanza tafakari tu kwenye miaka yako 17, umri wa miaka 17 uliokuwa nao, ulishawahi kuleta heshima gani kwa nchi?
Kazi inayofuata kwa vijana hawa ni kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya kuiwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia nchini Qatar baadaye mwaka huu.
Mheshimiwa Spika, naomba nitumie bunge lako tukufu kuwapongeza vijana wetu wa Serengeti Boys kwa hatua kubwa na yenye heshima waliofikia katika mashindano ya vijana chini ya miaka 17 kwa kucheza hatua ya fainali tena yenye ushindani na kukosa tu bahati kwa kweli ya kulileta kombe hilo hapa nyumbani. Na vijana jana wamekosa. Kuna siku kombe hilo linakuja na wala sio siku nyingi litakuja hapa Tanzania.